Tukio hilo limetokea tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka 2024 ambapo mwanamke mmoja anayefahamika kwa majina Maria Mvura, mkazi wa Mfaranyaki, manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, amefariki akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Songea Homso baada ya kuugua ghafla akiwa katika nyumba ya kulala wageni iitwayo Chembele iliyopo kata Matale manispaa ya Songea, ambapo alikuwa amelala na mpenzi wake, na alipofika tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2024 mgonjwa huyo alifariki, ambapo jeshi la polisi linamtafuta mwanaume huyo.
Mnamo tarehe 3 mwezi wa 11 2024 katika kituo cha polisi wilaya ya Songea ilipokelewa taarifa kutoka kwa Otilian Milanzi. Huyu ana miaka 38, ni mkazi wa Mfaranyaki, kwa ndugu yake aitwaye Maria Gosmas Mvula, miaka 35, mkazi wa Mfaranyaki, ni mgonjwa na amelazwa katika hospitali ya rufaa ya Homso baada ya kuugua ghafla akiwa katika chumba cha wageni katika nyumba ya wageni itwayo Chembere iliyopo Matarawe, ambapo alikuwa amelala na mpenzi wake aliyetambulika kwa jina moja tu, Mudi. Huyu Mudi ni dereva wa malori yanayobeba makaa ya mawe. Baada ya taarifa hiyo kupokelewa, jeshi la polisi lilianza ufuatiliaji mara moja, ikiwa ni pamoja na kufika eneo la tukio ambapo mhudumu wa gesti hiyo aitwaye Baina Juma alieleza kuwa aliwapokea wateja hao na kuwapa chumba. Baada ya masaa matatu mwanaume huyo aliaga kuondoka na kumwacha mwanamke wake ndani. Ndipo baada ya muda kidogo alisikia kelele za kugonga toka chumba ambacho mwanamke huyo alibaki. Kitendo hicho kilimfanya mhudumu kuingia ndani na kumkuta mteja wake akiwa hoi, hawezi kuongea. Ndipo alimkimbiza hospitali na kuanza matibabu, na ilipofika tarehe 5 mwezi wa 11 2024 usiku, marehemu huyo mgonjwa alifariki akiwa anapatiwa matibabu. Upelelezi wa tukio hili unaendelea kubaini chanzo cha kifo hicho. Marehemu amefanyiwa postmortem na zimechukuliwa sample kuangalia kama kuna chakula au kinywaji chochote au kitu chochote ambacho kitakuwa kimesababisha mauaji yake, na sample hizo zinapelekwa kwa mkemia mkuu. Zitakapoleta majibu itatusaidia zaidi katika upelelezi.
Kwa upande wao, ndugu wa marehemu Maria Mvura wanaeleza namna walivyopata taarifa ndugu yao kuugua ghafla akiwa katika nyumba ya wageni.
Saa 5 usiku nilipigiwa simu na mhudumu wa gesti, akaniambia kwamba nimepata hii namba yako hapa imeandikwa dada Mama Juma. Nikamuuliza mpaka unaonipigia usiku wewe nani? Akaniambia usihitaji maelezo, njoo hapa kwenye gesti ya Chembele. Nikamwambia kuna nini? Kuna mdogo wako yuko hapa, yupo ndani ya gesti, aliingia toka saa 3. Yule baba ameshaondoka, na shangaa yeye saa hizi naenda kuingia mule namkuta anagarauka anakufa, fanya haraka. Mi pale nikainua simu, nikampigia yule mjomba, nikampigia wale kwanza, nikaona mjomba naye anakaa bomba mbili mbali, nikawapigia wapangaji wa pale nyumbani aliokuwa anaishi nao. Kweli wale wapangaji wakatoka muda ule ule, wakachukua pikipiki iko pale pale wakakimbia. Kwa kweli hapa saa hizi Songea tumeshaingili. Mimi wewe ni mdogo wangu. Mimi mdogo wangu na tuko wawili tu sasa.
Alinipigia simu mida kama ya saa 5 hivi, nikapigiwa simu na mhudumu wa baa. Akaniuliza naongea na Dorotea, nikasema ndio. Unamjua Mamu? Nikasema ndio. Njoo guest fulani. Si nikatoka, nilikuwa na dadangu huyu ni tumelala. Kwa hiyo tukaamka pale, tukaenda kuchukua bajaji moja kwa yani tukachukua pikipiki moja kwa moja hadi sehemu ya tukio. Tukifika pale tumekuta mtu ashatolewa kwenye chumba. Amewekwa kwenye korido. Tulipofika pale tukuta nani pale sasa senyewe pale tulikuwa na akili hata kufanya chochote kile, tukaona tu bajaji ishaletwa pale pale. Hatukujua ameleta nani ile bajaji. Tumekuta kwenye hali mbaya sema kwa tumekuta ameloa mwili mzima na pia povu linamtoka mdomoni. Sasa pale tulichokifanya kumnyanyua na kuomba watu wa pale kumnyanyua kumweka kwenye bajaji na kumpeleka moja kwa moja hapo hospitali.
Kutoka manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, Newton Ndenda.